Bwana Yesu apewe sana. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo tena ambayo tutakuwa na ni ibada ya siku ya Jumapili ambayo tutakuwa tuna ujumbe ambao Mungu wa mbinguni anakwenda kutusaidia. Anaenda kufanya nini? Anakwenda kutusaidia. Na leo tutakuwa tuna kichwa cha somo ambacho kinasema ukiubeba msalaba wako kwa uaminifu ni rahisi sana kufanikiwa. Ukiubeba msalaba wako kwa uaminifu ni rahisi sana kufanikiwa. Hapa pana swali kidogo ambalo tunaulizwa hapa. Kwa nini tuubebe msalaba wa Yesu? Kwa nini tuubebe msalaba wa Yesu? Msalaba wa Yesu ndio ukombozi wa maisha yetu. Msalaba wa Yesu ndio ukombozi wa maisha yetu. Hakuna kitu kigumu ndani ya msalaba wa Yesu. Ndani ya msalaba wa Yesu. Hebu tuseme wote msalaba. Hebu sema tena msalaba. Hebu sema tena msalaba. Muulize mwenzako, wewe unaposikia neno msalaba unapata picha gani? Anasemaje bwana? Haikuwa kazi rahisi sana. Hata aliyotukomboa pale haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Na pale kwenye msalaba pale ndio ikawa chanzo cha kukomesha mateso ya mwanadamu. Ndio pale yakakomeshewa pale. Ina maana ile zamani akati msalaba bado haujaja, kichwa wake kinatokea, mtu akiwa na tatizo anapeleka mbuzi, mtu akiwa na nani labda amemuua mwenzake na nini kinachoweza kupatanisha pale au kuondoa dhambi ilikuwa ni damu ya mbuzi, damu ya makondoo ndio zilikuwa zinatumika. Lakini alipokuja mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo, ambaye akakubali akasema kwa sababu kwamba mimi nakubali kutolewa kafara ili mbuzi ziwekwe likizo zisifanye nini? Hivyo tufikire wewe kwa hivi leo unapokosea kosea kila siku, unapokosea kosea hivi, ungeangalia akati mwingine hata kula inakuwa tabu. Hiyo mbuzi ungepata wapi? Muulize mwenzako. Huyo kondoo ungepata wapi? Unapokosea kosea. Maana tu kidogo maana umenani umetukana. Maana umekaza, hujakaza umeongea uongo. Hujakaza umemsingizia mwenzako. Umemsingizia nini? Umemsingizia nini? Muulize, hebu ungepata wapi hao nani mbuzi hao? Ungepata wapi hao kondoo? Ingekuwa ngumu. Ndio maana akajitokeza mwanaume wanaume ambaye akakubali kubeba hizo mizigo yote ya kwetu sisi, akaipandisha pale msalabani. Alipoipandisha pale msalabani, akatuweka mimi na wewe huru. Akatuweka nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kila mmoja tukiung'ang'ania msalaba ndio penye usalama wako. Nataka nikwambie ukiubeba msalaba wa Yesu vizuri, magonjwa hamna. Ukiubeba msalaba wa Yesu vizuri, nataka nikwambie kwamba laana hazikuwezi. Ukiubeba msalaba wa Yesu vizuri, nataka nikwambie kwamba biashara yako inakwenda mbele. Shida yetu leo mambo yanakuwa magumu kwa sababu huu msalaba hatuubebi vizuri. Hatubebi nini? Hatubebi nini? Na huo msalaba ambao tunafanya tunaweka chini nani inatufanya kwamba tunaweka chini. Tunaweka nini? Umekutana na gumu kidogo, unamweka Yesu pembeni kidogo. Unamweka nini? Kubeba msalaba ni kumng'ang'ania Yesu Kristo, ndio kubeba ule msalaba. Alafu na kutembea sawa sawa na alivyokuagiza, alivyofanya nini? Kwa hiyo utaona baraka za Mungu zinaanza kumiminika kwenye nini? Kwenye maisha yako. Ndio maana akasema kwamba mtu yote akitaka kunifuata mimi, hajikane mwenyewe, lazima ujikane, alafu ujitwike msalaba kila siku, alafu mfuate. Uone baraka zake zinaanza kufanya kumiminika kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie na mimi nibebe msalaba. Sema Bwana Yesu nisaidie nibebe msalaba kwa uaminifu. Sema mimi nisaidie na mimi nibebe msalaba kwa uaminifu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni anatupenda sana sisi watoto wake. Anatupenda sana nini? Ndio maana akamtoa mwanae wa pekee ili atufie pale msalabani. Atufie nini? Alafu akapiga kelele pale akasema imekwisha. Kwa hiyo hata wakati mwingine leo tunapotembea kwenye madeni, yani anatushangaa kweli kweli. Nafanya tunapopita kwenye mazingira pale tunaanza kulia, anashangaa anasema jamani, yani pamoja na kumsaidia kote, pamoja na kumnyoshia njia kote, pamoja anakata tamaa.
Anakata nini? Anakata nini? Tamaa. Anashangaa. Mwambie amefanya nini? Anafanya nini? Anashangaa sana. Hebu sema tena, anashangaa sana. Sema tena, anashangaa sana. Sema kuanzia leo, maana Bwana Yesu amemaliza pale msalabani. Sema sikati tamaa tena. Sema sitembee na magonjwa tena. Sema sitembee na mauti tena. Sema sitembee na laana tena. Sema hiyo laana toka haraka kwa jina la Yesu. Sema bomoka haraka kwa jina la Yesu. Sema haribika haraka kwa jina la Yesu. Sema achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema achia maisha yangu. Sema leo nimetangaza kila aina ya mateso. Sema toka haraka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Anasema kwamba akalia ili mimi na tusilie. Akapigwa ili mimi na wewe tufanye nini? Tusipigwe. Akatembea hilo mguu ili mimi na tusifanye nini? Kwa hiyo ukiubeba msalaba vizuri utaepukana hata kutembea
kwa miguu.
Vizuri sana.
Kaka Yesi.
Hiyo unapata.
Ndio.
Kwani kitu kinachomshinda Mungu? Wakati mwingine mtu hujaubeba msalaba vizuri, shetani anakupiga, unaanza kusema mazoezi. Unaanza kusema
Mazoezi. Wewe hamna.
Unajua lazima ujue kwamba huu wakati wa mazoezi na huu wakati nitakiwa niwahi mahali fulani. Wahi. Sasa unakimbia barabarani kule unawahi mahali fulani kwa sababu una nini? Una usafiri au una hela ya nauli. Alafu unaambia mazoezi bwana. Mazoezi bwana, ni mazoezi bwana. Bwana Yesu sana. Hebu sema Bwana Yesu. Ulitembea na mguu ukadharauliwa ili mimi nisitembee kwa mguu, ili mimi niheshimike. Ninaruhusu heshima yako inipate na mimi leo kwa jina la Yesu Kristo. Inipate na mimi leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho ya umaskini maskini leo natamka, ninayatupilia mbali kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka kila roho za mateso, kila roho za laana. Sema toka, niachie haraka kwa jina la Yesu. Sema leo nitaung'ang'ania msalaba wa Yesu. Sema nitaung'ang'ania msalaba wa Yesu. Sema umeniokoa dhambi, umenitoa kwenye mauti, umenitoa kwenye laana. Sema niachie haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa Yesu uko ukombozi. Sema tena kwa Yesu uko ukombozi. Sema tena kwa Yesu uko ushindi. Tukisoma katika kile kitabu cha Luka 14, ile Luka Mtakatifu sura ya 14, hebu nisomee mstari wa 27. Kama unaandika andika mpaka 30. Luka 14 na ule mstari wa 27 mpaka 30. Soma.
Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Anasema mtu yoyote asiuchukua msalaba wake. Nini? Nini? Alafu unafanya nini? Nakuja nyuma yangu, unafanya nini? Akasema afanye nini?
Hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo nataka kwamba usipokuwa mwanafunzi wa Yesu, kitakachotokea magonjwa yanakupiga. Kitakachotokea biashara haiendi. Kitakachotokea, yaani kila kitu kinaharibika. Lakini ili kila mambo yaende sawa, mwambie chukua msalaba. Alafu ukichukua msalaba usisimame, mfuate.
Mfuate.
Fanya nini?
Mfuate.
Fanya nini? Ili usije ukapoteza haki ya kutokuwa mwanafunzi wake. Lakini sifa ya mwanafunzi wake anauchukua kwanza msalaba. Anachukua kwanza Alafu anafanya nini?
msalaba.
Anafanya nini?
Anafuata.
Utakuwa msalaba. Maisha yako yatakuwa hayaeleweki. Muulize wewe, maisha yako yatakuwa hayaeleweki. Lazima maisha yako yaeleweke. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Sema, Bwana Yesu. Na mimi leo nitauchukua msalaba wa Yesu kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Kwa uaminifu.
Sasa huyu unayemfuata wakati wote alishughulika na mambo ya Baba. Mambo ya nini? Mchana akawafundisha watu, alafu usiku akaenda kukusanya nguvu zingine. Kukusanya nini?
Nguvu zingine.
Kukusanya nini? Nguvu nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameuchukua msalaba, mchukua nini?
Msalaba.
Asengenye watu. Afanye nini?
Asengenye watu.
Sasa wewe unasengenywa kila siku alafu unasema umechukua msalaba. Eh? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Utakufa maskini wakati utajiri, wakati utajiri upo. Lakini tukitaka tufanikiwe ni lazima tukubali. Yesu alinyenyekea mpaka mauti. Alinyenyekea
mpaka mauti.
Sasa amesema mtu asiyechukua msalaba wake alafu unakumfuata. Sasa unapomfuata mtu aliyenyenyekea, na unatakiwa unyenyekee.
Amen.
Si ndivyo? Bwana sana. Kwa hiyo unapokuwa naye mnyenyekevu, kinachotokea baraka za Mungu zinaanza kumiminika nini? Kwenye maisha yako. Unajua kwa Yesu kufanikiwa ni rahisi sana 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 kuliko watu wanavyofikiria. Kuliko watu wanafanya. Ila shida tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunamtaja Yesu kwenye midomo, lakini mioyo inakuwa mbali. Inakuwa nini? Ukichokozwa kidogo tu hapo unafunga kanga kiunoni. Unasema msalaba ngoja niweke chini kwanza. Wewe nini? Umshughulikie huyu bwana kwanza. Ufanye nini? Ufanye nini? Unakuta kwa mpendo mwenzako amemkaba mwenzako, nitakuonesha leo. Unafanya? Nitafanya nini?
Kuonyesha leo.
Nitafanya nini?
Kuonyesha leo.
Nitakuonyesha. Unajichelewesha. Unafanya nini?
Unajichelewesha.
Unafanya nini?
Unajichelewesha.
Unafanya nini? Unajichelewesha. Na kwa sababu shetani anajua kwa kwamba huyu mtu akiubeba msalaba vizuri, asipoweka chini, kufanikiwa anafanikiwa haraka na wala sitamuweza. Kwa hiyo atakachokufanya ni kukuletea mazingira ambayo atakufanya uweke msalaba chini. Hebu sema, kuanzia leo ninavunja hilo agano na shetani la kuweka msalaba chini. Ninalivunja kwa jina la Yesu. Sema tena, ninalivunja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu tena akaendelea kusema kwamba unapochukua msalaba mfanye nini? Umfuate. Alafu ukishuka hapo chini anaanza kusema kwanza kwamba mtu yeyote anapoanza ujenzi anahesabu kwanza nini? Gharama. Anahesabu nini? Anahesabu nini? Ndio maana leo tumekuwa na watu ambao wako makanisani, wanakuwepo kanisani lakini bado wanamtegemea shetani. Wanamtegemea nini? Kwa sababu wameshindwa gharama zile za kutembea na Yesu Kristo ili wale baraka zake. Wale nini? Wale nini? Kwa hiyo tunapoanza jambo lote, yani mimi nimeamua kumtumikia Yesu. Kumtumikia nini? Ila kabla sijaingia huko nilifanya utafiti. Nifanye? Nifanye? Nifanye nini? Nilifanya utafiti. Bwana siku sana. Lakini mtu ambaye ameingia tu hajafanya utafiti wa aina yote, ndio maana kwa Mungu anakuwa tu legevu legevu. Anakuwa nini?
Legevu legevu.
Anakuwa nini?
Legevu legevu.
Anakuwa mlegevu mlegevu. Hata wakati mwingine hana hata sababu ya msingi anakosekana kwenye ibada. Anakosekana kwenye ibada. Kwa sababu hajafanya utafiti wa kutosha. Hivi mtu aina yote ambaye amefanya kwamba hii biashara italetea matunda, hivi anaweza kusaidia kwenye ile biashara? Hawezi kusaidia, eh? Lakini kwa Yesu kwa sababu hajafanya utafiti, ndio maana unamuona kanisani, kesho umuone, maana leo muona, kesho nani, kesho nani, kesho umuone, kwa sababu hajafanya utafiti wa kutosha. Lakini mtu yeyote ambaye amebeba msalaba wa Yesu vizuri, sio mlegevu mlegevu kwenye mambo ya Mungu. Kwenye mambo ya Mungu asukumu sukumu. Anakuwa ni mtu ambaye anajituma, anakuwa ni mtu ambaye ana nani, yuko ana bidii usiku na mchana akijitaabisha ili anampendezaje Bwana wake. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wakati mwingine haya maisha tunachelewa kufanikiwa kwa sababu huyu Yesu hatujamshika vizuri, hatujabeba msalaba wake vizuri. Tukiubeba msalaba, haimaanishi ni mzito, haimaanishi ukoje, lakini ng'ang'ana hakikisha kwamba msalaba uweke chini, maisha yako yataendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama utaendelea kuona visababu sababu kila siku, sijui mafua, nilikuwa na mafua. Sijui ilikuwa hivi. Sijui ilikuwa, utachelewa kufanikiwa mtoto wa Mungu. Utachelewa kufanya? Utachelewa kufanya?
Kufanikiwa.
Kufanikiwa. Bwana Yesu sana. Ndio maana nataka kukwambia kwamba wakati mwingine ukitaka kumpendeza Yesu ni kama vile akili una, lakini kama unazo vile. Lakini ukiingiza kwenye akili sana, ukitumia akili zako sana kwa huyu Yesu, lazima utapata shida. Utapata nini?
Shida.
Maana akili itakataa sema, jamani, hivi kweli huyu Yesu ninapomwomba kweli anaweza akanisaidia? Kweli anaweza akanibadilishia maisha? Kweli anaweza akanitoa hapa? Nataka nikwambie, tuulize sisi ambao ametutoa, hata kwako inawezekana.
Amen.
Hata kwako inafanya?
Inawezekana.
Hata kwako inafanya nini?
Inawezekana.
Inawezekana. Hebu sema tena, inawezekana.
Inawezekana.
Kwake yeye aaminiye. Sema tena, kwake yeye aaminiye. Piga Mungu wako makofi, sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema nitaubeba msalaba hata kama ni mzito. Sema nitafikisha pale Mungu alipokusudia kwa jina la Yesu, nifike kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo huduma Mungu aliyokupa ni kama ni msalaba vile, utakutana na vikwazo vingi, lakini ng'ang'ana, hakikisha Anasema nini? Ndio maana akasema mimi sikuja kuleta amani duniani, bali nilikuja kuleta upanga, kufitinisha kati ya ndugu na wazazi. Kwa hiyo ina maana yeye ili kazi yake iende, hajalishi kwamba wazazi wanasemaje, haimaanishi watu wanasemaje. Wewe naendelea mbele. Sema kinaendelea mbele, kitaeleweka kwa jina la Yesu. Sema kitaeleweka tena kwa jina la Yesu. Sema tena kitaeleweka kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuzuiliwa. Sema nakataa kuzuiliwa. Kila nguvu ya kunizuia, sema naiapisha kwa Yesu. Sema niachie haraka. Sema tena niachie haraka. Wewe umemfuata huyu Yesu, hesabu nani? Hesabu kwanza gharama. Hesabu nini?
Gharama.
Ili watu wasije wakakucheka. Ukiendelea kuonyesha nasema kwamba ili watu utakapoishia kwenye msingi, ili watu wasije wakakucheka. Yaani kwamba Yesu atakapokuja kuchukua watu wake, wewe umebaki. Watu wataanza kusema wewe si uko unaenda kanisani kila siku. Ulikuwa unaenda wapi?
Kanisani kila siku.
Ulikuwa unaenda wapi?
Kanisani kila siku.
Wenzako wamemaliza nyumba pale. Wamehamia kwenye nyumba zao.
Kwenye nyumba zao.
Wamehamia wapi?
Kwenye nyumba zao.
Kwenye nyumba zao. Kwa hiyo tuhakikishe kila mmoja, kila nini?
Kila mmoja.
Kila nini? Tuache uzembe kwa mambo ya Mungu.
Amen.
Tuache nini?
Uzembe.
Hivi jaribu kujiuliza, yani jaribu kujiuliza mwenyewe, yani kama kwa jinsi ninavyofanya kwa Yesu, hivi kama ndio nilikuwa nimeajiriwa natakiwa kulipwa mshahara, nahitaji kupokea mshahara au nitapokea mshahara wa dhuluma? Hebu jiulize mwenyewe. Unastahili kupokea au utakuwa umepokea dhuluma? Amesema kweli. Atapokea nini? Kwa sababu hajafanya kazi, anataka kufanya. Ataongea nini? Bwana Yesu sana. Lakini nataka nikwambia kwamba injili au kumtumikia Mungu sio lele mama, sio nini? Sio nini? Sio nini? Sio lele mama. Nilikuwa naona hapa nani? Wamama hapa wana kilo zao za kutosha, wanaruka mpaka wanasema kama nasema hivi, usije ukagonga tu feni hapa. Sio?
Amen.
Wanaruka juu. Lakini hamna yote anayewalipa. Unafanya nini? Lakini kuna taji. Kuna kitu anakitengeneza kinachomsukuma hivi, ni huo msalaba aliobebeshwa. Aliyofanya nini? Aliyofanya nini? Aliyobebeshwa. Kwa hiyo hapa tunacheza, tunashangilia hapa. Kule mbinguni Mungu wa mbinguni anashangilia sema kwamba mtoto wangu anatimiza kile nilichompa, anafanya kazi. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kila mmoja hapa hakikishe, mwingine msalaba wako ni kutoa tu, mfanye nini? Ni kufanya nini? Ili kutoa, mwingine akatoa wewe msalaba wako mkubwa tu sana ni kuomba tu, fanya nini? Katika hilo ndio Mungu anakuona. Unapoacha umeweka msalaba chini. Umeweka Umeweka nini?
Msalaba chini. Msalaba chini.
Umeweka nani? Umeweka msalaba chini. Kwa hiyo kama ulikuwa unasafiri basi umepaki gari njiani. Umepaki? Muulize mwenzako umepaki njiani? Alafu nataka ufike wakati umepaki. Sema Bwana Yesu, nitaubeba msalaba wako kwa uaminifu.
Bwana Yesu, nitaubeba msalaba wangu Kwa uaminifu.
Alafu hicho ulichobebeshwa uwe na akili na ufahamu. Uwe na akili Na ufahamu.
Na ufahamu.
Wewe unataka utiwe moyo na watu. Uliobebeshwa ni wewe. Wewe endelea. Hao wengine watakuja watakufuata mbele ya safari.
Amen.
Watafanya nini? Unasema sasa mimi natoa, mbona wengine hawatoi? Wewe hiyo sikusumbue, sifanye nini? Hiyo wewe sikusumbue kwa sababu sio kazi yako. Wewe umetimiza kile ulichobebeshwa. Unafanya? Mimi kuhubiri hapa, wewe nani upokee usipokee, mimi nimetimiza wajibu.
Amen.
Umetimiza Baadaye kule tukikaa nasema bana, nilichukua posho yako, umefanya kazi nzuri, umefanya kazi.
Wajibu. Kazi nzuri.
Lakini umetoka unasema mimi hapa sikubarikiwa kabisa. Ni shauri yako, lakini mimi nimeshafanya. Nimetimiza nini?
Wajibu wako.
Nimetimiza nini?
Wajibu.
Piga Mungu wako makofi, sema tu nisaidie Bwana Yesu na mimi nijitambue leo kwa jina la Yesu Kristo. Na hicho ulichobebeshwa, na hicho ulichofanya nini? Ulichofanya nini? Ulichobebeshwa hicho ni cha kwako, sio cha mume wala sio cha nani, hicho ni cha kwako wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ndio maana nakwambia wawili watakuwa wamelala mahali pamoja, mmoja alikuwa ameweka msalaba chini, mwingine alikuwa ameubeba, ananyanyuliwa na msalaba anakwenda. Lakini mwingine alikuwa ameweka wapi? Ameweka wapi?
Kwa hiyo hakikisha unaubeba msalaba wako kwa uaminifu kabisa. Unasema kwa kwamba wewe unasema hivi kwamba nani nilikuwa nataka niingie kwenye maombi, huyu baba nani nilikuwa nataka kuingia naye kwenye maombi. Ah, yeye hicho ulichokuwa nacho yeye hana.
Hana.
Yeye hana nini?
Hana.
Simama mwenyewe, simama nini?
Mwenyewe.
Simama nini?
Mwenyewe.
Acha kukwazika mwenzako anapo nani unaomba pale unakuta baba anakoloma, acha kukwazika. Unaomba mama anakoloma, acha kukwazika. Huo ni msalaba wako. Wewe endelea nao tu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Acha kukasirika. Unasema yani naomba namna hii, yani baba anakoloma tu, anakoloma. Unakwenda naye ndio shetani akwambia hebu kamwangalie, mwangalia. Ndio unakuta mpaka ameweka na ile kiasi gani. Haleluya. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninabeba msalaba wangu. Sema mwaka huu kitaeleweka. Sema kitaeleweka. Sema kitaeleweka. Sema kitaeleweka. Sema naenda ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo mwambie mwenzako kusimamia msalaba, kubeba msalaba sio kazi nyepesi. Unaweza kubeba msalaba watoto hawaeleweki. Watoto hawaeleweki. Hawaeleweki kabisa. Kabisa, yaani hawaeleweki. Wewe beba. Lengo la shetani kuleta vurugu zote ili uweke msalaba chini. Na ukishaweka msalaba chini, ina maana umekwamisha maisha ya kwako na maisha ya watu wengine na watoto wako. Kwa hiyo pamoja na vurugu zote za watoto, wewe ubebe msalaba, endelea. Fanya. Fanya nini? Fanya nini? Endelea. Kwa hiyo nataka nikwambie kwanza kwamba Mungu wa mbinguni hatakuacha hivyo hivyo. Mungu ataleta mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Sema mabadiliko yatatokea.
Mabadiliko yatatokea.
Sema mabadiliko yatatokea.
Mabadiliko yatatokea.
Unajua wengi sana tunapenda kwamba kasi tuliyokuwa nayo, watoto waende hivyo hivyo, mke aende hivyo hivyo, baba aende hivyo hivyo. Aende hivyo. Ah ah. Hiyo kwa kweli ni na yenyewe ni neema. Mkiona wote mnaenda kwa kasi moja, na yenyewe ni neema. Lakini sio wote ambao walipewa hiyo neema ambao wanaweza wakaenda wote kwa kasi moja. Lakini kwa kubeba kwako msalaba kwa uaminifu, ipo siku Mungu wa mbinguni ataingilia kati, ataleta mageuzi, ataleta mabadiliko, ataleta. Ila kuna vingine sisi tunalazimisha. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Usilazimishe mambo kusema kwamba umepata huyu huyu ataokoka tu, ataokoka tu, nani atabeba msalaba kama mimi. Ah, usiende namna hiyo, usiende nini?
Namna hiyo.
Usiende nini? Ndio maana kuna siku nilikwambia nikasema kwamba kwenye jambo la kuoa, kwenye jambo la nini? Usianze upendo kwanza, usianze nini? Usianze nini? Ukianza upendo kwanza, nataka nikwambie kwamba utakuja kuteseka baadaye. Utakuja kuteseka nini? Utakuja kuteseka nini?
Baadaye.
Atakuwa hata sio wa kwako, lakini utajilazimisha awe wa kwako kwa sababu umeshampenda. Umeshampenda. Wanakwambia mbona kama Mungu anani wanakueleza, wanasema shindwa pepo, shindwa pepo. Wivu tu, wivu tu. Unasema wivu tu, shindwa pepo, unakemea basi. Kwa sababu tayari ulishafanya, ulishamweka moyoni. Ulishamweka moyoni. Kwa hiyo vitu vingine tunaanza kuomba kwanza, alafu upendo unakuja. Kwa sababu hujampenda, hata Mungu akwambia kwamba sio wa kwako, unasema Mungu asante, umeniokoa kabisa kwenye moto. Umeniokoa nini? Unaanza kushukuru. Lakini umeshampenda wewe.
Ushampenda.
Ulishafanya nini?
Ushampenda.
Ndio maana kuna bwana mmoja alikuwa anataka kuoa, anataka kufanya nini? Nikamwambia umeshampenda? Akasema tayari nimeshampenda. Umeshafanya? Nikamwambia sawa. Sasa hapa tukiomba, je, Mungu akasema hapana? Akasema wewe niombe tu jambo lifanikiwe, nani tusiombe tukamuuliza Mungu bwana. Wewe niombe tu lifanikiwe. Anaweza tusimuulize nini? Tusimuulize Mungu, wewe omba tu lifanye nini? Lifanikiwe. Kwa sababu yule bwana alijua kabisa kwamba Mungu anaweza kusema hapana. Sasa tayari nimempenda, anafanya nini? Yaani anataka kuanza kumeza dawa za usingizi. Mwambie wewe unataka? Mwambie usipende kwanza.
Usipende kwanza.
Bwana Yesu apewe sana. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema msalaba.
Hebu sema tena msalaba. Sema msalaba wa Yesu. Sema umeniokoa dhambi. Sema umeniokoa dhambi. Hebu nifungue kitabu cha Mathayo ile sura ya 10. Ile kitabu cha Mathayo ile sura ya 10 na mstari wa 38. Ile sura ya 10 tutaanzia 34 mpaka 38.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Hapa nani tuanzie, hebu wewe unaandika anzia 34, lakini kwa sababu ya muda wangu hebu nianzie 35. Hebu soma.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Nasema kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye,
na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu,
mkwe na mkwe mtu,
na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake.
Na adui wa mtu ni wale wa nyumbani kwake.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Apendaye baba au nani kuliko mimi, yeye anistahili.
Wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Wala apendaye nani binti au mwana kuliko mimi, yeye anistahili.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Pointi yangu iko hapa. Anasema mtu asiyochukua msalaba wake na kunifuata astahili. Afanye? Sasa hawa waliokuwa wanawataja hapo wanaweza wakawa ni maadui wa msalaba. Baba, kimpenda sana baba kuliko kumpenda Yesu au mstahili tena. Kwa sababu umempenda anaweza kawa chanzo cha kutaka uweke msalaba chini. Uweke nini? Ukipenda sana watoto atakutuma mahali, utasema hivi, sasa nalea watoto, nashughulika na watoto kwanza. Sasa utapoteza baraka zako, utapoteza mafanikio yako. Najua nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni anatupenda sana, na hicho jambo alilokupa Mungu kwamba ulitendee kazi, ndio kuna baraka zako humu humu kwenye hilo jambo unalofanyia kazi. Nataka nikwambie kwamba ukifanya ile kazi kwa uaminifu, nataka nikwambie kwamba hutaishiwa, hutapungukiwa siku zote za maisha mwako, hutapungukiwa. Bwana Yesu sana. Ndio maana hapa sisi tumefanya hii kazi hapa. Lakini watu wanasema mbona ni wako wachache, lakini mbona wamefanya hizo kazi? Labda wamejiunganisha Freemason, wamejiunganisha nini? Lakini hawajajua kwamba watu usiku na mchana tumeung'ang'ania msalaba, tumeng'ang'ania nini? Hatuweki chini. Ndio maana hatuna vitambi, hatuna nini? Tumeung'ang'ania msalaba, tumeng'ang'ania nini?
Msalaba.
Tumeng'ang'ania nini?
Msalaba.
Wewe unafikiri wewe una kitambi alafu na msalaba vinakwenda? Muulize vinakwenda. Kwa hiyo nilikwambia kwamba shika vitu vichache ili kubeba msalaba wako mambo yawe mepesi.
Amen.
Yawe nini?
Mepesi.
Yawe nini?
Mepesi.
Yawe mepesi. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba watu watakubeza sema hivi, mbona huyu mtu tuna shida wote mtaani, lakini tuna shida wewe umebeba msalaba. Mbona unasema kwamba mbona tunaongea naye? Ah, umebeba msalaba. Mbona mambo yake yanakwenda nani? Yanakwenda kwa sababu umebeba msalaba hujaweka chini.
Amen.
Bwana Yesu sana. Epukana na hayo masuala ya kujikwaza kwaza, kukasirika kasirika kila siku, kasirika siku. Epukana, yatakusababisha kuchelewa kwenye maisha, safari yako ya kwenda mbinguni. Pigie Mungu wako makofi. Muongezee tena Mungu wako makofi. Muongezee tena Mungu wako makofi. Sema tunakataa roho za makwazo makwazo. Sema zitoweke haraka kwa jina la Yesu.
Kwanza zitoweke kwa jina la Yesu.
Kwa sababu mpaka tuje tupate amani tumechelewa sana. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumechelewa sana. Hebu sema tunakataa hizo roho. Sema tunakataa hizo roho. Sema tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninatangaza hakuna jambo lolote litakalotokea kwenye maisha yangu linifanye niweke msalaba. Na ikataa hiyo roho. Sema naikataa. Sema naikataa. Sema naikemea. Sema naikemea. Sema naikemea. Sema iniachie. Sema iniachie. Sema fire. Sema fire. Sema watoto hawatanisababisha niweke msalaba chini. Sema baba mama hawatanisababisha niweke msalaba chini. Ishi Mungu alichoweka ndani yangu. Sema nitakibeba usiku na mchana. Sema nitaomba usiku na mchana.
Sema nitafunga usiku na mchana, nitakesha usiku na mchana. Sema baraka alizonipa Mungu, sema zinatokea kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Sema zinatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakataa kuonewa na shetani. Rudia tena. Rudia tena.
Nakataa kuonewa na shetani.
Rudia tena.
Nakataa kuonewa na shetani.
Rudia tena.
Nakataa kuonewa na
Sema shetani hautanionea mimi. Sema shetani hautanionea mimi. Sema nabeba msalaba namfuata Yesu. Sema nabeba msalaba namfuata Yesu. Bwana Yesu sana. Ndio maana Paulo anatuambia kwamba msalaba kwa sisi ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu nini? Ni nguvu ya nini? Ni nguvu ya Mungu. Lakini wale wanaopotea wanakuwa ni kwa nini? Ni upuzi. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena msalaba ni nguvu ya Mungu. Sema tena msalaba ni nguvu ya Mungu. Sema ni nguvu ya Mungu. Sema magonjwa yote toka haraka. Sema tena toka haraka. Sema toka haraka. Kwa hiyo tukiubeba msalaba, mwambie magonjwa yanatuachia. Magonjwa yanafanya? Yanafanya nini? Ndio maana ukijaribu kufanya tathmini nani utafiti, watu wanaokwenda makanisani ni wachache sana wanaoumwa magonjwa, si pressure, si masukari, kwa sababu kwa Mungu kuna furaha. Kuna nini? Kuna nini? Sasa ufikirie nani wewe, fikiri, piga tu mahesabu, piga nini? Mahesabu. Yaani miaka yote labda ukipata furaha, labda paka umealikwa labda kwenye harusi ndio unapata furaha. Unapata nini? Sasa na harusi zinajua zilivyokuwa chache. Zilivyokuwa nini? Hiyo furaha unaipatia wapi? Usipate sukari. Usipate ugonjwa wa moyo. Unapata. Lakini mahali ambapo umebakia pana furaha ya kweli, mwambie ni kwa Yesu. Mwambie tena ni kwa Yesu. Mpigie Mungu wako makofi, sema tutakuwa na raha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tutakuwa tuna furaha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema na hatua zetu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda, nashinda, nashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Maana tukimwangalia kijana wangu hapa Musa anachangamka kweli. Mpaka leo amepiga mikanda pale kama Wakongo, kama nini? Amepiga mikanda nani? Lakini wakati anakuja hapa kwa hivyo kijana watu. Ndio maana amefika mahali sahihi. Wakati sahihi. Amempa raha.
Amen.
Amempa nini? Raha. Kijana. Amempa nini?
Raha.
Amempa nini? Umetoa na ile mikanda bwana.
Ipo.
Ah, ipo. Njoo. Bwana Yesu sana. Kweli nyumbani kwa Mungu kuna nini?
Kuna raha.
Kuna raha. Njoo hapa kijana. Vipi eti toka ulipofika hapa vipi?
Tangia nilipofika hapa, kweli wa Mungu, maisha yangu yamenyoka.
Amen.
Hata ukiingia kule ninakoishi ni Mungu tu ametenda.
Amina.
Mambo yamenyoka. Wakati bado hujafika hapa.
Wakati sijafika hapa, yaani nilikuwa na maisha ya kuungaunga, ila lakini hadi sasa hivi yamenyoka na pia natoa naenda nasoma.
Muulize unaweza wewe unaungaunga. Hapo unaongea hata miezi mitatu mimi hata miezi mitatu hana.
Amen.
Hata miezi mitatu nini? Hata miezi mitatu nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba ukiung'ang'ania msalaba, nataka nikwambie kwamba lazima mambo yako yakae sawa.
Amen. Amen.
Sema, Bwana Yesu, na mimi leo ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Nazareti leo, kila roho inayonisumbua ambayo imekwamisha maisha yangu, ninaiapisha kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo na mimi mambo yanyoke, nianze kuona mwanga, giza toweka, ajali toweka, mauti toweka, laana toweka. Ninakemea hizo roho, sema toka, sema toka, sema toka, sema toka. Yeyote yule alionivalisha roho ya madeni, ninaiapisha, sema toka haraka. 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 Sema haya Bwana Yesu, haiwezekani nikaubeba msalaba, niwe na madeni, niwe na magonjwa, niwe na laana, niwe Wengine wanakuwa kama kuku. Wanakuwa kama nini? Najua mimi nimekaa kijijini kidogo. Nimekaa eh? Sasa unakuta kuku wanaweza wakakutuma ukamchukue mahali kuku labda hapa na maji ya chai. Na wapi? Yaani wakikuhurumia sana wamekupa basikeli. Yaani na ndio unafurahi kweli kweli, unafanya?
Unafurahi.
Lakini kama nani wanakwambia basikeli na pancha na nini?
Na pancha.
Inabidi uende na mguu, inabidi uende Unaenda kule, unaenda kuchukua yule kuku.
na miguu.
Kwa yule kuku unambeba hapa ni hivi, yule kuku hapa hivi. Hivi. Mimi unambadilishia hapa, unambadilishia hapa. Mimi kuja kuona mjini huko anashika kuku anamning'iniza hivi. Mimi kule kijijini mimi sasa unaona, eti kichwa chini miguu juu. Mimi sijaona. Yaani unamchukua yule kuku unamfunga tu miguu ile asije akakupokonyoka njiani ikawa shughuli nyingine. Wewe unamshikilia yule kuku unambeba hapo. Wewe unambeba, unambeba, unambeba. Sasa ukimbeba yule kuku, kwa sababu umetembea labda ni masaa matatu. Masaa mangapi?
Matatu.
Masaa mangapi?
Matatu.
Matatu. Sasa ukifika naye pale nyumbani, mnamfungua kamba. Mnamfungua nini? Mnamfungua nini? Sasa ukishamfungua yule kuku, yaani mpaka akili yake ije ikubali kwamba nimefunguliwa kamba, niko uhuru, masaa matatu. Sasa na wewe tayari Yesu ameshakubariki, ila akili yako bado haijakubali. Bado unajua tayari umeshapona, ila akili yako bado unasema bado nimefungwa. Hebu sema leo hii akili yangu inakubali, Yesu amenibariki, Yesu ameniinua, niko salama, hiyo pressure imekwisha, hayo madeni yamekwisha. Sema nimefunguliwa. Mpigie Mungu wako makofi, sema niko huru. Sema tena nipo huru. Sema tena nipo huru. Sema Yesu ameniokoa. Sema Yesu amenifungua. Sasa wewe ndio utaangalia kwamba bado uko kama kuku au umeshaamini nimeshafunguliwa. Vizuri? Unafanya nini? Hata wakati mwingine mnataka kumtoa ujinga mtu nini? Mnamkimbiza kidogo. Anakimbia bado anasimama. Anafanya. Bado anafanya nini? Yaani kumkamata upate tabu. Kikimbia kidogo, bado anasimama. Anafikiria, labda atajitega, labda ataanguka. Mliokuwa kijijini kidogo mnaweza mkanisapoti. Mnaweza kufanya nini? Mnaweza kufanya nini? Ni sasa nani hao waliokulia mjini hata sasa yani unaweza kumchukua nani ukamwambia hata bwana hebu chinja kuku, anaogopa. Anafanya? Anafanya nini? Atawezea wapi? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini kule kijijini katoto kadogo tu kanamchukua yule kuku kanamkanyaga hapa. Kanaondoa kichwa tena haraka haraka kweli kweli. Kanaondoa nini? Kanaondoa nini?
Kichwa.
Kanaondoa kichwa nani? Sasa watoto wadogo hapo mtu kakamate kuku hadi anaogopa. Anafanya nini? Wanaogopa. Bwana Yesu amesema sana. Kwa hiyo Yesu ameshatufungua. Ni shida ni woga. Shida ni shida nini? Ni woga. Wakati mwingine tunaogopa wachawi. Tunaogopa nini? Tunaogopa nini? Katika watu ambao inatakiwa watuogope sisi ni hao wachawi. Ni hao nini? Ni hao nini? Wachawi hao waganga ni watu wanaotakiwa sisi watuogope, maana sisi ni mabosi wao. Sisi ni sisi nini? Sema natakiwa watuogope sisi, lakini ukiweka msalaba chini utaogopa wao. Ukiubeba msalaba wako vizuri watakuogopa. Maana ulichokibeba ni kiboko. Nini?
Amen.
Bwana Yesu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa anakunywa kunywa pombe zao, anakunywa nini?
Pombe.
Wakakosana na mganga, wakakosana nini?
Mganga.
Wakakosana nini?
Mganga.
Leo wakakosana na mganga. Akamnani mganga pale akampiga mkono pale akasema kesho asubuhi uamke. Kesho asubuhi fanya. Watu wakaanza kusema sasa utaamka. Umekosana na huyu, utaamka. Na yule akasema, na yule bwana akamwambia, akasema mimi ni kiboko. Mimi ni Kumbe hata hana kitu chochote, hana nini?
Kiboko.
Hana nini? Hana ni kitu chochote. Kwa hiyo akamtishia pale, akamtishia pale, akamtishia. Sasa ametoka pale akaingiliwa sana ile roho ya uoga, akaanza kufikiria sasa nitafanyaje sasa hapa ndio nimeshamkorofisha huyu bwana. Nimeshamkorofisha huyu mganga, itakuwaje? Anarudi nyumbani mwenyewe tu usiku, anarudi nini? Basi akata anatembea akapata wazo, akasema hivi, ngoja nisisubiri kwamba mpaka aanze kunishambulia, ngoja mimi nimuwahi. Ngoja nifanye nini? Basi akaenda nyumbani akachukua jogoo mmoja anaitwa Kinyonyoki, sijui mtakuwa mnafahamu. Nani ili nimemchanganya kidogo, jogoo Kinyonyoki nimemchanganya kidogo. Yaani yule tayari special alishanyonyolewaga manyoya, anaga manyoya kabisa. Amekaa yeye wanatumia kishingo eh.
Basi akamchukua yule jogoo, akamchuna manyoya yote, akamchuna yale manyoya yote mwili mzima. Alafu akabeba, akaenda pale usiku na nini nini, akamtupa kwenye dirisha la yule mganga. Akatupa nini? Kwenye dirisha la mganga. Basi mganga amelala, amelala. Imefika ile asubuhi, unajua ile mambo ya asubuhi ile kuna kakitu kanakuamshaga la kaka anatakiwa ukimbie mahali hivi. Sasa ametoka tu hivi akakutana na jogoo, yani hivi yuko uchi, yuko. Akafikiria, akajua yule jamaa ambaye tumekosana jana, tumekosana. Akatoka ile asubuhi akaenda akamuomba msamaha, sasa bwana nisamehe tu haya mambo yaishe. Kwa hiyo tunapigana na watu ambao ni waoga kweli kweli, watu ambao wameshindwa, ila shida yetu tunakuwa hatujaubeba msalaba vizuri. Tukiubeba msalaba vizuri tunakatiza mahali popote tu salama kwa jina la Yesu Kristo. Ili jina la Yesu ni kiboko la mambo yote. Lazima mambo yetu yaende super. Sema mambo yetu yanaenda super kwa jina la Yesu Kristo. Sema hamna vizuizi, sema hamna vikwazo, sema hamna vikwazo, sema tunakataa hizo roho za vikwazo vikwazo, sema jeshi haraka kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Sema mwambie mwenzako, sema kufanikiwa ni rahisi sana kwa huyu Mungu. Mbona mwambie, mbona unasema kwa wasiwasi? Sema tena kufanikiwa ni rahisi sana kwa huyu Mungu. Mwambie mbona tena unasema kwa wasiwasi? Sema kama unaamini, sema kufanikiwa ni rahisi. Sema kufanikiwa ni rahisi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema ni wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema hakuna vizuizi mbele yetu. Sema ninakataa hizo nguvu ya vizuizi. Sema achia haraka. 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 Sema fire. Sema mwaka ni wa kwangu. Mwambie, usimsemee mwenzako, sema jisemee, jipige kifua mwenyewe. Sema mwaka ni wa kwangu. Rudia tena, sema mwaka ni wa kwangu. Fungua kitabu cha Marko. Ile Marko sura ya 8 na mstari wa 35 hadi 36.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Anasema kwa kuwa mtu atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza,
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake
na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyo atanisalimisha.
hiyo ataisalimisha. Yaani mtu atakayeiangamiza ile nafsi yake ndiyo atakayefanya nini? Atakayeiponya. Kuiangamiza nafsi yako ni nini? Ni ile kujikana. Kujifanya nini? Yaani kuna mahali tunatakiwa useme uongo tu upate kazi. Useme nini? Useme na nini? Lakini unaachana ile kama kazi ikae pembeni, ikae nini? Lakini utakosa ile kazi, lakini Mungu wa mbinguni atafanya njia, utapata kitu kingine zaidi ya kile ambacho ungeongea uongo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba mambo ya Injili sio lele mama, sio nini? Sio nini? Utavunjwa moyo, utakatishwa tamaa, watakusema vibaya, lakini kwa sababu unataka kuiponya nafsi yako, utakubali zuba yote, kama ni kutukanwa, kama ni kusema vibaya, kama ni kufanya nini, wewe utaendelea, kitaeleweka. Bwana Yesu sana. Na shida ya watu wengi kubwa sana, wanachotaka wanapoanza tu wakubaliki. Ni ngumu kukubalika. Ni ngumu kufanya nini? Ni ngumu kufanya nini? Wewe anza, unaweza ukaimba sema hivi, sasa hata yule anaimbaje? Alafu ndio taarifa wanaleta. Taarifa. Sasa kama ufahamu wako sio mzuri, unakata tamaa. Unakata nini? Ndio wakati mpaka kujifanya sema hivi, nimeimba vizuri, sema tu wamekata tamaa, nani hawajaelewa vizuri, hawajaelewa nini? Nimeimba, unajitia moyo, unajitia Ndio maana neno la Mungu anambia jipe moyo, jipe, sio utapewa moyo, jipe moyo.
Moyo.
Anakwambia uwe na moyo mkuu, uwe hodari na shujaa. Yoshua na nani anaambiwa kwa sababu watu wa jirani ndio ambao watamvunja moyo, lakini Mungu anamwambia uwe hodari na moyo shujaa, uwe na moyo nini? Anasema hakuna kitu kinachosimama mbele yako, lakini vilikuwepo vitu ambavyo vilisimama vikamchanganya Yoshua, lakini akarudi kwa Mungu. Mungu akamwelekeza, nawe rudi kwa Mungu, Mungu atakuelekeza. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kinaeleweka leo hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Kinaeleweka leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mstari wa 36 soma.
Kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake?
Anasema kwa kuwa itamsaidia nini mtu ambaye akaupata ulimwengu wote Alafu akapata hasara nini? Ya nafsi yake. Kwa hiyo tukakupa hii Arusha yote ikawa ni yako hapa. Ikawa nini? Lakini unakwenda motoni na kusaidia. Bwana Yesu sana. Mimi nikwambie bwana, maisha ya duniani hapa ukikaa sana miaka 120. Lakini kama ukikorofisha na nini ukikosea, ina maana utaenda kuteseka kwenye moto milele na milele. Nenda kafanye tathmini ule moto tu mkaa. Kanyaga tu kidogo kama sekunde 2 alafu toa. Yaani toa mguu wako. Wewe usikie maumivu ya namna gani. Alafu yale maumivu unaambia yatakuwa mara 7. Yatakuwa yaani moto wa sasa yale maumivu unahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndio maumivu yatakapokuwa yameongezeka. Yatakuwaje? Ndio maana tunaambiwa tutakuwa ni kilio na kusaga. Hakikisha umepewa utumishi, utumikie kwa nguvu na kwa uaminifu. Acha habari ya kuzilazila kwenye utumishi, utajiletea hasara kwenye maisha yako. Utajiletea nini? Kwa hiyo kila mmoja kama angesimamia ule wito ambao Mungu ametuitia, nataka nikwambie kwamba tungekuwa tumeshaupindua ulimwengu. Tungekuwa tumeshafanya nini? Lakini shida hatutaki kuusimamia. Hatutaki kufanya nini? Hebu sema naenda kuusimamia mimi. Mbona unataka kuogopa boga wewe kusimamia eh? Hebu anaenda kusimamia. Hebu sema mimi naenda kuusimamia wito ambao Mungu ameniitia. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Umepewa kuimba, mbona uimbi? Muulize mbona uimbi? Umepewa kuwatia moyo watu, mbona huwatii moyo tena ndio unavunja moyo? Unavunja nini? Mwambie kutubadilika. Tufanye nini? Tutaona baraka za Mungu zikimiminika kwenye maisha yetu. Ndio maana Yesu amesema mtu yote atakayenifuata mimi ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Kila
Kila siku.
Ukaambiwa kila siku, ina maana ni sahizi masaa yote yanayobeba nini? Umebeba nini?
Msalaba.
Ung'ang'ania msalaba, utaona maisha yako yanabadilika. Kazi yako itakwenda vizuri, biashara yako itaenda vizuri, maisha yako yatakwenda vizuri kwa sababu umeung'ang'ania msalaba. Hebu sema tena msalaba.
Msalaba.
Rudia tena, sema msalaba. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Jana nilipata simu kutoka Rombo, kutoka tarehe kama tarehe 29 nilikuwa kule. Nasema kwamba mchungaji, toka umetoka huku Mungu ametusaidia sana. Ile familia tulikuwa tuna paralyze, hata ule baba alikuwa ameparalyze amepona na amani imekuwepo, na namba ya simu nimempa na binamu wangu naye atakutafuta. Na nini? Nataka nikwambie kwamba tukiubeba msalaba vizuri, nataka nikwambie kwamba hakuna ugonjwa unaweza kusimama ukauambia ondoka usiondoke. Kwa sababu tumeubeba msalaba ni. Kwa hiyo hata maskini ni hizi roho, madeni haya ni hizi roho, ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni roho. Kwa hiyo inatakiwa tuzikemee kwa nguvu. Tukemee kwa nini? Tukemee kwa nini? Sio sawa wewe umeokoka mpaka unaenda kukopa kiberiti, sio sawa. Sio nini? Sio nini? Yaani umependeza namna hiyo ukose shilingi 100 ya kwenda kununua. Uende ukakufanya. Nasema baba kutoka baadaye kazini utatuletea hiyo hela. Unaona ni sawa? Ndio kama sawa. Unaona ni sawa? Umependeza namna hiyo, umependeza. Umependeza. Alafu kila siku unakula tu kwa kukopa. Hebu sema Bwana Yesu. Huenda nilikuwa nimeweka msalaba chini. Leo na unyanyua msalaba wangu, siweki chini, tunaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninajikana, sema ninakwenda mbele kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitalialia kwenye ndoa, maana nimechagua. Sema sitalia kwa jina la Yesu. Sema nitapambana, kitaeleweka kwa jina la Yesu. Sema nakataa kulia kazini, nakataa kulia kwenye ndoa, nakataa kulia kwa majirani, nakataa kulia. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie tukiubeba msalaba vizuri hatutalia. Unakuta umelizwa na mume, umelizwa na mke, umelizwa na jirani, umelizwa kazini, umelizwa kwenye esi. Yaani wewe ni mtu wa kutoka machozi, ni mtu wa kutoka nini? Ni mtu wa kutoka nini? Mwambie sina machozi ya mchezo mwaka huu hapa. Sema tena kwa herufi kubwa, sina mchezo, na ni machozi ya mchezo mwaka huu hapa. Sema nitalia, nimemfurahia Mungu, amefanya jambo jipya kwenye maisha yangu, nikimshangilia Mungu, nikisema asante Bwana, umefanya jambo jipya kwenye maisha yangu.
Rudia tena, sema naikataa. Sema tena naikataa. Sema Biblia imesema kina mama mwafundishe watoto wenu kufanya nini? Na macho yafanye nini?
Yachuruzike machozi.
Ndio mnawafundisha kulia kwa mume?
Hapana.
Tunawafundisha kulia kazini?
Hapana.
Bwana Yesu sana. Tunawafundisha kulia kwenye aisi?
Hapana.
Amekwenda tu amepika na paka na rangi kucha na nini, hajakaa mtu amekanyaga na kamchongoma kake mpaka ametoa na ile rangi kwenye kucha. Anaanza kujiuliza sasa nitaonekanaje yani? Yaani machozi yanaanza kutoka. Anaanza kufanya. Sio ungevaa viatu vya kufunika.
Utaonaje?
Hapo sasa inaonekana eh? Mwambie ukibeba msalaba vizuri, mwambie unapata usafiri wa kwako, sio wa kubanana banana, sio wa kusogolewa sogolewa. Unakwenda mwenyewe kwa ratiba ya kwako, kwa mpangilio wa kwako. Sema na ubeba msalaba vizuri, sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema na hatua zangu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nashinda mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Sema hatua zangu zinaendelea mbele. Sema mapepo ya aina yote yaliyokamata vinywa, sema achia haraka. Sema tena achia haraka. Nakataa kuzuiliwa, nakataa kucheleweshwa, nakataa hiyo vikwazo vya shetani. Sema toka haraka. Inatakiwa upate leo wenyewe mpaka mwakani, mpaka unaweza kuendesha gari lako hata yani hata ufurahi sana, maana umeshazeeka. Umeshazeeka. Mwambie unataka hiyo? Ah, mwambie unataka hiyo? Sema siweki msalaba chini tena.
Msalaba chini tena.
Rudia tena.
Siweki msalaba chini tena.
Sema ile njia ambayo tunataka kuipitia iwe ni ndoto. Sema leo imefungwa. Iwe ni maneno, iwe ni kunisingizia. Mwambie mwaka huu hatoi chozi mtu hapa. Rudia tena, mwaka huu hatoi mtu hapa chozi. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema sitamwogopa Mfilisti mwaka huu kama Goliath alivyopigwa na Daudi. Sema na mimi namwangusha chini leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyo Goliath sema namwangusha, maana ninao msalaba wa Yesu ambao umeniokoa dhambi, umeniokoa laana, umeniokoa msiba, umeniokoa mauti. Sema laana yote toweka haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Sema visivyoshikika, sema mwaka huu unashika. Sema navikamata na nitakwenda pasipoendeka. Sema ninakwenda. Sema ninakwenda. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mimi natamka vingine ambavyo watu wengine wamevishika kwa ugumu, natamka wewe ukavishike kwa wepesi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukavishike kwa urahisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vingine ambavyo watu wengine wamevitabikia madarasani, lakini wewe bila darasa utaenda kuvikamata kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Waliokudharau dharau, Bwana ananiambia umeubeba msalaba vizuri, heshima hiyo unaipokea leo kwa jina la Yesu Kristo. Heshima ya Mungu leo itaambatana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ueleweki kule kazini, natamka kwa jina la Yesu. Naona kuna mwingine anaenda kupigiwa saluti kazini, heshima inaenda kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana wa mabwana mwaka huu atakuwa kazini kwa ajili yako. Hautakuwa vile vile mama, hautakuwa vile vile kijana, hautakuwa vile vile. Bwana atafanya jambo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akaleta heshima kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Ukafaidike kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunastawi kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Naona Bwana ananionyesha hapa kuna mtu anaenda kupata heshima kazini. Unaenda kupata heshima. Leo unafika pale unakuta watu wanapiga tu, unapiga tu hivi kwa sababu una Mungu Baba, una Mwana, una Roho Mtakatifu. Unadharaulika sana. Pokea heshima kule kazini kwa jina la Yesu Kristo. Natamka heshima ya Mungu ikawe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo. Naona kuna vita vita sana kule, lakini natamka kwa jina la Yesu. Pokea heshima kwa jina la Yesu. Waliokuchukia, waliokudharau, heshima ya Mungu inakupata kwa jina la Yesu Kristo. Ribo shaka ribo shaka pa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tuliyemchagua, Mungu ambaye anaweza. Tumemchagua Mungu ambaye anaweza. Tumemchagua Mungu ambaye anaweza. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema mwaka ni wa kwetu. Kuna wengine wataenda kukupisha pale kazini, wataenda kukupisha kabisa. Haiwezekani.
Ukiwa na kitu watu watakuchukia chukia, watakupiga piga, watakupiga. Wewe simama imara, simama imara, sema kitaeleweka hapa, sema kitaeleweka hapa, sema natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana sana. Kwa siku nilihubiri hapa, nikasema tumechezewa, imetosha. Imefanya imetosha. Nikawapa maarifa hapa. Nikawapa nini? Nikawapa nini? Kijana wangu akaenda akatumia vibaya, akawavunja wenzake kwenye kijiwe cha pikipiki, karibia watatu akawavunja miguu. Yeye akasema tu Mungu wa mbinguni, tumeshafundishwa kumbe, ninaachilia damu ya Yesu. Yeyote mwenye mailizi, mwenye uchawi, akifika hapa leo aanguke na pikipiki, anguke. Anguke na nini? Amefika bwana tu amekaa, amechukua mteja wa kwanza, ameenda kuvunjikia huko. Ameenda kuvunjikia. Amekuja wa pili ndio akaja sema, ah, hivi kumbe maombi yanatenda kazi. Kweli yanatenda kazi. Yanatenda kazi. Kuna sisi tunabahatisha. Sisi hatufanyi maigizo hapa, tunakueleza vitu ambavyo viko halisi, ambavyo vinatenda kazi. Ukiamini jambo linaenda kutokea, kwa sababu tumemchagua Mungu ambaye anaweza. Tumemchagua Mungu ambaye anashangaza watu. Sema Mungu wa mbinguni, sema anaenda kunishangaza. Sema watu wanaenda kushangaa kwa jina la Yesu. Sema watu wanaenda kushangaa kwa jina la Yesu. Sema linaenda kutokea jambo kwenye maisha yangu. Sema Bwana anaenda kunifurahisha. Sema Yesu. Sema Yesu, mwaka huu nifurahishe, nifurahishe, wanyamazishe kimya maadui zangu wote, maadui zangu wote, maadui zangu wote. Sema nyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Jana msikia mtu mmoja analalamika sema hivi, mimi sijajua kama nini. Kumbe kiwanja amenunua mchungaji, mimi hata sijajua. Mtu analalamika sasa. Yeye hajajua, yeye hajafanya nini? Yeye hajafanya nini? Sasa yeye anataka ajue kwamba kiwanja mchungaji amenunua kinamsaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi hatutawaambia sasa, wenyewe watajua huko. Wataona nini? Wataona nini? Wataona nini? Nataka nikwambie kwamba huu mwezi mimi nataka, si mwezi wa tatu. Na leo tuko nini? Tuko mwezi wa tatu alafu ni tarehe 3. Nini? Hautaisha, hautafanya nini? Bila kwenda kufurahi kuona Mungu wa mbinguni amekuondolea maadui yao. Na wengine wataacha kazi tu wenyewe ili wakupishe mtumishi wa Mungu uendelee mbele. Sauli apende asipende, alibidi ampishe Daudi. Kuna watu wamekaa mahali wanaona kama wenyewe ndio Mungu watu, ndio Mungu nini? Ndio Mungu nini? Ndio Mungu watu. Lakini Bwana ananiambia hapa, katapila la Bwana linaenda kupita pale, kuna mageuzi yanaenda kufanyika, kuna mageuzi yanaenda kufanyika. Ninatamka kwa jina la Yesu, posika pa iko kwa sala pa iko sala pa. Mungu anayekutumikia, Mungu ulioniita, Mungu ulionisemesha, ninatamka haya maneno ulionituma niyanene, naomba naomba yakatimie, naomba yakatimie, naomba yakatimie, naomba yakatimie kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka kwa jina la Yesu, hivyo viti vyao viwe vya moto, viwe vya moto, viwe vya moto. Ninatuma malaika wa Bwana, nenda kule ofisini, beba viti vyao viondoke, beba, beba hivyo viti vyao, tunabeba viti vyao, tunaviondoa, tunaviondoa, tunaviondoa kwa jina la Yesu. Tunabeba viti vya maneno, tunaviondoa kwa damu ya Yesu. Nenda kasahau kwa damu ya Yesu. Sema naviondoa, sema naviondoa, sema naviondoa, sema naviondoa, sema kimeondoka kwa jina la Yesu. Sema na yule baba namwondolea kile kiti cha kuvuta sigara, cha ulevi, na kiondoa. Akifika baba kiti hamna. Akienda kwenye vibanda banda tu vya kawaida kiti hamna. Hamna nini? Akitafuta hata bobo akae anywe hamna. Inabidi arudi nyumbani. Akirudi nyumbani anakuta kochi, anakaa vizuri, anastarehe. Nani kama Mungu Bwana? Sema leo naondoa kiti. Sema leo naondoa viti vyao. Sema leo naondoa. Ila usije kumuondolea baba, anapenda sana mpira. Usije kumuondolea kiti cha mpira. Wewe simuona hata jana kidogo tulikuwa tuna msiba mzito.
Pole kwa kufiwa na rais wetu mstaafu Mwinyi. Lakini wako watu wakaja wakaondoa ile, wakaondoa ile huzuni ikaondolewa, wakaleta furaha. Wakaleta nini? Wakaleta ikasahaulika habari ya msiba, ikasahaulika habari ya nini? Habari ya nini? Habari ya nini? Ya msiba. Hebu sema ee Bwana Yesu. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Katende jambo. Katende jambo. Nikasahau habari ya msiba. Furaha ya Mungu itokee kwenye maisha yangu. Sitokee kwenye maisha yangu. Itokee kwenye maisha yangu. Sema itokee kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi natamka nayo kang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo huduma yako naye kang'ae, ukastawi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea heshima ya Mungu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina. Sema tunang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi. Sema imekuwa. Sema tena imekuwa. Sema tena imekuwa. Sema tunastawi. Sema tunafanikiwa. Sema tunafanya mambo makubwa. Sema yanatokea kwa jina la Yesu. Sema yanatokea kwa jina la Yesu. Naona hapa makaburi yanapasuka. Kuna wengine hapo ulikuwa unatembea lakini ulikuwa umewekwa kwenye kaburi. Naona kaburi linapasuka pasuka kwa jina la Yesu. Sema yanapasuka kwa jina la Yesu. Hilo kaburi waliokuwa wameweka, natamka utomoke kwa jina la Yesu. Sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Ukaonekane kwa jina la Yesu na ukang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Na ukang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini tutembee na mateso wakati Yesu yupo? Kwa nini tutembee kwenye magereza wakati Yesu yupo? Na nenda kang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Na nenda kastawi kwa jina la Yesu. Na kuondolea msiba, na kuondolea msiba, tunaleta furaha kwenye maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema yanatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Natamka Mungu na akubadilishie kazi. Pokea kazi mpya leo kwa jina la Yesu. Pokea kazi mpya kwa jina la Yesu. Pokea kazi mpya. Imetokea hivi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pigia Mungu wako makofi. Sema imekuwa. Sema tena imekuwa. Sema tena imekuwa. Kuna watu Mungu ataenda kuwafanya. Ataenda kufanya nini? Watafikiri wanakusema wewe. Wanakusema nini? Kumbe wanajisema wao. Kumbe wanajichafua wao. Maana Mungu anakwenda kufanya mageuzi. Nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho, tayari jeshi la mbinguni liko kazini kwa ajili yako, liko kazini kwa ajili yako, linatenda kazi, linatenda kazi, linatenda kazi. Na wale wote waliofanya vikao, naona watu watatu walifanya vikao kabisa ili jamaa wamuue kwa njia ya ajali, lakini Mungu wa mbinguni akamtetea. Sasa subiria Mungu majibu atakaenda kuyarudisha. Sema yanarudi kwa jina la Yesu Kristo. Watu ni ajabu sana. Bwana Yesu sana. Na wakati mwingine unapofanya vizuri sana ndivyo unavyozidi kujiongezea hatari sana. Unajua watu wanaofanya vibaya sana wanaga vita sana. Ila ambao wana vita sana wanaofanya vizuri na ambao wana mikakati ya kufanya vizuri ndio wanapigwa nini?
Vita.
Hivi tujiulize wewe mwenyewe na kwa pamoja. Yesu alikuwa na ugomvi na mtu yeyote?
Hapana.
Kuna mtu ambaye alichukiwa kama Yesu? Wamekula mkate wao.
Mkate.
Mkate wake. Amewaponya wagonjwa wake. Alafu napiga kelele anasema asulubiwe. Yule bwana anasema jamani, mimi damu ya mtu sina hatia. Anasema iwe juu yetu pamoja na mtoto wetu. Yaani akakulisisha na wewe. Yaani na wewe pale ulikuwepo kupiga kelele kusema ile damu. Unaona? Unaona mambo yanayofanyika. Kwa hiyo wakati mwingine kuna matatizo leo unayapata, lakini kumbe baba akasema kiwe kwangu mimi na watoto wangu wote na nini? Kwa hiyo unataka umeshazaliwa lakini tayari umeshaunganishwa kwenye mfumo, kwenye nini? Wa kuvunjika vidole. Nani anataka ujinga?
Hakuna. Kwa jina la Yesu.
Namuuliza sasa, wewe unataka eh? Sema mimi sivunjiki vidole hapa.
Mimi sivunjiki vidole hapa.
Sema mimi sivunjiki vidole hapa. Sema mimi sivunjiki vidole hapa. Sema sisi hatudharauliwi.
Sisi hatudharauliwi.
Sema tena sisi hatudharauliwi.
Sisi hatudharauliwi.
Usinungunike mahali popote, sema neno.
Amen.
Sema nini?
Neno.
Sema nini?
Neno.
Sema neno. Kwa siku moja nilienda mahali fulani kuombea watu, kuombea familia. Sasa nimeenda pale kuombea pale watu. Sasa wakati maombi yamekolea. Sasa akajitokeza msichana wa kazi. Akaanza eti nani, akaanza kudeki. Yaani amedeki chumbani amemaliza, anakuja sana sebuleni, anakuja Kwa hiyo maombi pale anapigwa pale.
Sebuleni.
Nikasema hivi akili yake iko vizuri. Mimi nikaanza kujiuliza sasa hivi. Nikaanza kujiuliza mtu akili yake iko vizuri kweli? Sasa kawa anaendelea tu anaendelea. Nikakwazika. Na kumwendea maombi yanaendelea. Sasa nikasema Mungu shughulika naye fulani.
Shughulika naye.
Yaani akateleza pale pale, akateleza, akaanguka chini, akakata sikio. Akakata nini? Sikio likawa limening'inia. Sikio limekatika. Aliamkia ile ndoa naye the king. Ikakatika. Pale yule mama pale tukaendelea na maombi, akamtoka tu nje akampigia mtu wa boda boda, pelekeni hospitalini, tukaendelea na maombi. Tukaendelea nini? Baadaye ndio kuja kuniambia alishonwa nyuzi 6 kulirudishia lile sikio. Kwa hiyo sisi sio watu kunung'unika, sisi ni watu ukisema neno tayari Mungu anaingia kwenye utekelezaji. Na ogopa sana mtu ambaye amebeba msalaba akisema neno. Ogopa sana. Amebeba nini? Amebeba nini? Akisema neno juu yako wewe hauko salama.
Salama.
Hauko nini?
Salama.
Kwa hiyo wote hapa tumebeba msalaba, tusinung'unike huko, sio amekupangia. Wakati ule kuna mama mwingine anajua kuonea watu hizi nyumba za kupanga hizi. Wanakupangia kwa sababu si umeokoka, wanataka kuchokoza makusudi. Unashangaa unapangiwa zamu, unashangaa umemaliza leo kudeki kichwa, wanakuambia bado. Wanakuambia bado. Unasema sasa wengine ni lini? Wengine ni lini? Ili ulalamike tu. Tayari wakasema kwamba waanze kusema kwamba huyu ni hana anavuruga utaratibu hapa, tulikuwa tuna utaratibu wetu mzuri, lakini amekuja amekuwa ni mtu mbishi, lakini wamekupangia zamu mfululizo. Na amekupangia nini? Wewe usinung'unike, wewe usifanye nini? Unadeki tunasema huyu mtu aliyofanya hivi, Mungu wa mbinguni shughulika naye. Shughulika nini?
Shughulika naye.
Fanya nini?
Shughulika naye.
Mungu anashughulika naye. Mungu wetu hataki mimi nawe tuonewe. Fanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, nimejitoa leo kwenye maroho yote ya kuonewa. Na neno la Bwana linasema Godfrey atathibitika katika haki, atakuwa mbali na kuonewa. Leo hii roho ya kuonewa iniepushiwe mbali kwa jina la Yesu, iwe kwenye familia, iwe kwenye kazi, iwe kwenye ukoo, nimekataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema leo nathibitika katika haki, sema nitakuwa mbali na kuonewa. Aliyonisema vibaya, haya mabaya yamemrudia. Aliyochimba shimo ameingia mwenyewe, aliyoviringisha jiwe limemrudia mwenyewe. Waambia shetani, mimi nimejikana, nimeubeba msalaba, nimeubeba msalaba, iwe mvua iwe jua, kitaeleweka. Mpe Mungu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema inatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inawakuta hata wale wanaotufuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Mungu wa mbinguni atawagusa huko huko kwenye Facebook, kwenye YouTube, mkono wa Mungu ukuguse huko huko, usionewe tena, usitukane tena, usidharauliwe tena. Natamka nguvu ya Mungu ikasafiri, iwe Nairobi, iwe Burundi, iwe Kenya, wapi huko. Natamka hiyo nguvu ya Mungu ikasafiri kwa jina la Yesu, iwe bara la Afrika, bara la Amerika, bara la Ulaya, hii nguvu ikasafiri kwa jina